Movie yetu leo inaitwa Beggar's Love. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. Tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu binti anaitwa Chisam, alikuwa na mama yake hapa. Sasa mama yake na Chisam ni kipofu. Sasa walikuwa wanatembea mitaani hapa kwa ajili ya kuomba chochote kitu ili huyu mama aje kufanyiwa, yani afanyiwe matibabu kwenye macho yake aweze kuona tena, kwa sababu alikuwa haoni kwa muda huo hapo. Sasa unaambiwa wanatembea mtaani hapo na walikuwa wanaomba sana pesa kwa watu. Kama unavyoona wanazunguka kwa watu wengi sana, wengine wanawapa, wengine wanawakatalia na vitu kama hivyo hapo. Sasa wakati wanazunguka akawa amefika kwenye hii car wash moja hivi na wakamkuta huyu dada hapa. Huyu dada bwana anaitwa Claire, na wakamsalimia hapa, akasema samahani, unaweza kutusaidia chochote kwa sababu mama yangu ni kipofu na anahitaji msaada. Basi huyu dada ana nyodo sana, akasema kwamba hivi wewe unajisikia unachokiongea? Wewe si ni binti ambaye una nguvu zako kabisa. Kwa nini unaomba pesa? Kwa nini usiombe kazi? Hebu angalia vijana kama wale pale, si umri wako wale, si wanaweza wakaomba kazi wakapata na ukamsaidia mama yako kwa kuweza kufanya kazi. Kwa nini unatembea tembea mtaani waomba nyinyi au ni wezi nyinyi? So huyu dada akaanza kuongea maneno ya shombo sana kwa huyu binti na mama yake hapa. Sasa mama yake na Chisam akaanza kujisikia vibaya sana kwa sababu binti yake anaambiwa maneno mabaya kwa sababu yake. Akawa amesogea pembeni baada ya huyu dada kukataa kuwasaidia, akaanza kulia huyu mama, akasema kwamba nisamee sana mwanangu kwa sababu unaona mambo ambayo unapitia chanzo ni mimi. Basi Chisam akasema hapana mama, nimeshazoea maneno, mbona nakutana nayo sana? Akasema hamna, wanakuonea sana kwa haya anayokuambia. Akasema hamna, ila yuko sahihi. Umeona, siwezi nikamchukia kwa sababu kweli mimi ni binti ambaye natakiwa niweze kufanya kazi ili niweze kupata pesa ya kusaidia wewe, lakini ni hivyo tu, tuna haraka ya kuweza kufanyaje, kufanya hii kitu iweze kukamilika, yani iweze kuona. Umeona? Basi mama yake akasema kwamba usijali, lakini najisikia vibaya sana baada ya kuambiwa haya maneno. Basi Chisam akasema mama, achana naye, mimi nishazoea, nishakutana na haya maneno kibao. Basi wakawa wameondoka hapo. Basi huyu dada amekaa zake hapo baada ya kuongea yale maneno, naona kama amejisikia vizuri sana. Basi tunarejeshwa kwenye hii nyumba moja hapa, tunamuona huyu jamaa yetu anaitwa Kelvin, alikuwa anajiandaa kwenda ofisini. Sasa anashuka anamkuta binti yake ambaye anaitwa Angel, alikuwa amelala kwenye meza hapo. Anashangaa, Angel atakiwa wewe shuleni sasa hivi, anafanya nini hapa? Akawa ameenda kumuita Angel. Angel akasema naam baba. Akasema kwa nini uko hapa? Akasema mama hajanichukua, hajanipeleka shuleni. Jamaa akasema haiwezekani ese. Akawa anampigia huyu mwanamke ambaye ni mpenzi wake, amezaa naye tu, hajamuoa, anaitwa Claire. Ni yule yule dada ambaye alikuwa amewajibu vibaya wakina Chisam. Basi Claire alikuwa zake yupo kwenye gari hapa, anaelekea zake saloon. Amepokea hiyo simu, jamaa anasema kwa nini hujampeleka mtoto shuleni? Akasema si umpeleke wewe, kwani kuna shida gani ukimpeleka? Akasema siku zote tunampelekaga mtoto shuleni, alafu uko wapi kwani sasa hivi? Claire akasema ninaelekea saluni kwa sababu nataka nikatengeneze nywele zangu. Jamaa akasema unaenda kutengeneza nywele na mtoto hajaenda shuleni? Akasema kwani kuna shida gani? Wewe si umpeleke kwanza. Jamaa akasema kwamba unajua mimi leo na kikao muhimu sana na sasa hivi naenda kwenye kikao. Sasa unaniambiaje nimpeleke mtoto shuleni? Akasema hata mimi naenda kutengeneza nywele zangu ni muhimu sana. Basi huyu mwanamke akamaliza kwa kusema kwamba nimechukua gari, kwa hiyo mnaweza mkachukua Bolt ama mkaita usafiri wowote mweze pelekwa huko mnapoelekea, kwa sababu gari ninalo mimi. Basi unaambia huyu mwanamke ameona kwamba sio tu kumwacha mtoto nyumbani, amechukua pia gari ambayo mume wake anaenda nayo kazini na yeye ameenda saluni kwa ajili ya kutengeneza nywele. Alafu huku anasema kwamba huyu ni mpuuzi nini? Kwa hiyo hawezi kumpeleka mwanae shuleni mpaka mimi nimpeleke. Umeona? Basi jamaa yetu Kelvin akaona okay, haina shida. Hebu amka Angel, niangalie jinsi gani naweza nikakupeleka shuleni na mimi nikawahi kwenye mitikasi yangu. Basi siku ikawa imeendelea hivyo. Tunakuja kumuona Chisam na mama yake alikuwa amerejea kwenye nyumba ambayo anakaa. Sasa hii nyumba bwana ni nyumba ambayo haijaisha, ni nyumba ya mtu, ni gorofa. Alafu wao wameenda kujihifadhi hapo kwa sababu hili ni gorofa la moja kati ya marafiki wa baba wa familia hii hapa. Sasa namaanisha mume wake na mama yake na Chisam alikuwa na rafiki huyo wa kiume ambaye anaitwa Chief. Sasa hili ni gorofa la Chief, na Chief ameona hii ni sehemu ya kuwahifadhi hawa watu baada ya rafiki yake kufariki, kwa sababu aliahidi kwamba atawasaidia. Basi unaambiwa wanakaa kwenye hili gofu hapa na walikuwa wanahesabu pesa. Chisam anahesabu pesa ambazo leo wameweza kuzunguka na wanaangalia wamepata shilingi ngapi. Mamake anasema kwamba mimi hesabu inaonekana ni nyingi, hujamaliza mpaka sasa hivi. Chisam anasema yeye mama, nimepata kama 30,000 hivi naira. Akasema wow, 30,000 mbona ni nyingi sana hizi eh? Kumbe inawezekana kabisa tukapata hizi pesa za matibabu. Chisam akasema mama, lakini nahisi kama vile nahitaji kufanya kazi. Mamake akasema usijali, usijali haya maneno, mtegemee Mungu siku zote, sawa, tutafanikiwa kwa hichi kitu ambacho tunakiomba. Sasa Chisam anaona kama hizi pesa bado ni ndogo, afu mamake anaona kama vile zinatosha kwa sababu wamezunguka, wanaambiwa siku nzima, kama unavyoona jasho zinawatoka kinoma. Basi Chisam akasema ngoja basi nikatengeneze chakula kidogo kwa hii pesa tuliopata, nikanunue kitu tuweze kupika tule. Basi mamake akasema sawa.
Basi unaambiwa jamaa yetu huku Kelvin akawa amechukua zake taxi na alikuwa na rafiki yake huyu hapa anaitwa Clems. Akasema kwamba Clems, huwezi kuamini amemwacha mtoto leo na yeye anasema ameenda saluni. Alafu unajua kabisa hichi kikao cha leo ni muhimu sana. Ni pesa nyingi sana naenda kupoteza kama sitoweza kukiwahi. Basi Clems anasema kwamba usijali bwana, hichi kikao utakiwahi. Kama unavyohitaji hilo deal na huyu jamaa pia anahitaji deal kutokea kwako hivyo hivyo. Yaani mfanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo sio na shaka naye. Basi unaambia jamaa kana analalamika tu huyo mpenzi wake kitu ambacho amekifanya siku ya leo. Umeona? Ghafla ikawa imeingia simu ya huyo mteja ambaye anaenda kumfuata mshikaji, akasema unaona jamaa anapiga sasa, itakuwa ameshafika ofisini. Anapokea jamaa anasema kwamba mbona hujafika mpaka sasa hivi? Jamaa anasema nipo kwenye gari nakuja, ni traffic tu hapa. Nafika sio muda mrefu. Basi jamaa yetu anasema unaona nilikwambia kwamba jamaa atalalamika. Huu ni upuuzi ese. Basi huyu jamaa yetu hapa ndo chief, ndo hii nyumba yake hii gofu hapa ambayo wanakaa kina Chisam. Basi chief anasema kwamba nimekuja kuwasalimia tu mara moja hapa na maendeleo ya nyumba yangu nimekuja kuangalia kwa sababu mafundi wanaendelea na ujenzi. Basi mama yake na Chisam akasema mimi sioni, lakini natumaini kabisa mwanangu atakuwa anaweka mazingira safi hapa. Akasema yeah, of course, mazingira sio mabaya, ni masafi tu. Yuko wapi kwanza Chisam? Basi unaambiwa mama yake na Chisam akamuita Chisam, hebu njoo msalimie chief hapa. Mletee na maji. Basi chifu ameletewa maji hapa, akasema kwamba Chisam anamwangalia binti amekuwa, alikuwa anamuonaga mdogo mdogo kipindi hiyo hapo. Sasa anasema kwamba wewe ni mrembo sana Chisam, anamshikashika nywele. Basi mpaka maongezi na mama yake na Chisam yakawa yanampita huku. Mama yake na Chisam anamuuliza vitu chief, chief alikuwa anashindwa kujibu kwa sababu alikuwa yuko busy anamwangalia Chisam. Basi muda huo huo akamwaga akasema mimi ngoja niondoke, lakini hem mwambie Chisam anisindikize kidogo. Basi mama yake na Chisam akasema haina shida, akamuita Chisam, hebu mpeleke kidogo chifu kwenye gari yake. Chifu akawa anasema okay, tupite huku kwa sababu kuna hisi kama kuna misumari mingi sana. Basi unaambiwa namwangalia huyu binti hapa, anasema wow, okay. Umeona sasa akaanza kumueleza akasema hivi unajua Chisam, mimi naweza nikamsaidia mama yako nikahakikisha kwamba anarejea kuona tena. Basi Chisam akasema kweli chief? Akasema ndio, wewe ndo unajichelewesha tu mwenyewe. Akasema ndashukuru sana. Akasema sikiliza, unajua cha kufanya. Kwani wewe ni binti mdogo, unaelewa cha kufanya bwana. Chisam akawa anajiuliza sana nifanye kitu gani? Akasema unajua nini? Umeshakuwa binti sasa hivi, wewe sio tena mtoto mdogo. Afu angalia ulivyokuwa mrembo na nywele nzuri. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kesho fika asubuhi saa 11 ofisini kwangu, afu tutajua tunafanya kitu gani, sawa? Chisam akasema kweli? Akasema ndio, fika saa 11 tutajua tunamsaidiaje mama, sawa? Basi unaambiwa jamaa anazidi kumshikashika Chisam. Chisam alikuwa yupo comfortable kabisa. Basi amerejea kwa mama yake anamwambia chief ameniambia kesho niende saa 11 ofisini kwake. Mama yake akasema hapana, haiwezekani. Chief namjua vizuri, hawezi kumsaidia mtu bila kutaka kitu chochote. Kwa nini siku zote hajatusaidia, leo ndo anataka kusaidia baada ya kuona wewe? Amna. Mimi nahisi kama kuna kitu ambacho sio sawa hapa. Chisam akasema mama, hapana, mtu ametokeza kutusaidia, mpe nafasi, usimkatishe moyo hivyo, umeelewa? Basi mama yake na Chisam tunamuona alikuwa hayupo kabisa kwenye hiyo mood ya kutaka kusaidiwa na huyu jamaa ambaye anaitwa Chief, kwa sababu anaona kama jamaa atakuwa na mambo yake mengine. Basi unaambiwa leo huku tunamuona Claire alikuwa anapiga zake selfie hapo. Ni mwanamke ambaye anapenda maurembo, yani hayupo kabisa serious na familia yake. Basi mtoto anasema mama, mimi sitaki kula manoodles haya, mimi nataka wali. Umeona? Mama yake anamwambia wewe kula hivyo, hicho chakula ndo kilichopo. Baba yake anashuka hapa, anamuona mtoto wake analalamika, anasema vipi, kwani chakula kiko wapi? Akasema chakula si hicho. Akasema ah, hichi ni chakula mtu akashiba. Afu unafanya nini hapo? Hem, nenda kapike. Basi unaambiwa Claire akasema kwamba leo mimi sipiki. Hem, angalia kucha zangu. Kucha zangu ni nzuri, nimetoka kuzitengeneza. Unataka mimi niingie jikoni nijaribu? I say, kama mnataka kupika wenyewe mkapike. Akawa ameondoka zake. Basi hii ndo life ambayo Kelvin anaipitia hapo kwa huyu mwanamke ambaye amezaa naye, umeona? Basi mtoto anasema baba, mimi sitaki ama vitu, mimi nataka zangu rice, umeona? Babake anasema unajua mimi sijui kupika. Basi ngoja nikuagizie chakula, sawa mwanangu? Basi akawa ametoka naye hapo. So ikabidi baadaye sasa mshikaji ajiandae zake kuondoka kwa sababu alikuwa anaenda kazini, na mtoto akawa ameingia hapa anasema ah, baba, mbona mimi sioni soksi zangu safi? Akamuuliza Claire, Claire, mbona mtoto anasema hana soksi safi? Akasema kwani wewe una mikono ya kumfulia? Kwa sababu mimi najua kila mtu hapa ndani ana mikono, unaweza ukafua hata wewe pia. Akasema kwa hiyo soksi za mtoto ni chafu. Umeona? So huyu mwanamke unaambiwa mtoto huyu hata soksi zake kumfulia amfulii. Basi jamaa akasema usijali, wewe jiandae tutaenda kununua soksi mpya. Umeona? Basi unaambiwa akamwambia Claire kwamba leo mimi nachelewa kwenda kurudi nyumbani, kwa hiyo utampitia mtoto shuleni. Basi unaambiwa Claire akasema kwamba hata mimi mwenyewe nitakuwa busy. Kwa hiyo kama unataka mimi nimpitie basi acha gari. Umeona mambo ambayo huyu mwanamke anaongea kwa mpenzi wake. Basi leo Claire ameenda kwa rafiki yake huyu anaitwa Nancy na anamwambia kwamba Nancy, huwezi kuamini kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Nancy anasema kitu gani? Anasema nimekutana na huyu mwanaume anaitwa Fredo mtandaoni. I say ni mzuri, ni handsome, ananipetipeti. Akasema unaongea nini wewe? Wewe si una mwanaume ambaye una mtoto naye na anakupenda sana. Kwa nini unaongea maneno ya kijinga hivi? Nancy ametoka kwenye heartbreak, yani ametoka kuachana na mwanaume wake anaitwa David. So huyu Claire anataka pia achane na Kelvin aende kwa huyu mwanaume anaitwa Fredo. Akasema bana, mimi Kelvin nishamchoka. Namtaka huyu jamaa anaitwa Fredo. Ni kila kitu ambacho nilikuwa nahitaji kwenye maisha yangu. Yaani nampenda kweli kweli. Umeona? Basi hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea na rafiki yake Nancy anasema kwamba hujui tu mimi kama mimi nakutamaniaga sana wewe na ukiwa na Kelvin. Nashangaa unasema eti humtaki Kelvin. Acha ujinga wewe mwanamke. Akasema wewe achana na Kelvin, hebu muangalie huyu kijana alivyo handsome. Anamuonyesha huyu mwanaume mpya. Umeona? Basi Nancy anamwambia kwamba acha huo upuuzi, lakini tunamuona Claire ni kama vile haelewi. Umeelewa? Sasa leo ndo siku ambayo Chief alitaka kumuona Chisam. Basi amekuja hapa ofisini Chisam na anasema kwamba Chief, nimefika. Hem, niambie tunafanya kitu gani sasa? Chief anasema okay, usijali. Ngoja uone plan ambayo mimi ninayo. Akawa amehama kwenye kiti chake, amekuja kwenye kiti cha karibu na Chisam. Anasema kwamba unajua Chisam ni binti mkubwa sasa hivi, unaelewa kila kitu. Umeelewa? Alafu mimi sina haja ya kujieleza sana, unajua cha kufanya. Basi akaanza kumshikashika Chisam. Chisam akawa haelewi huyu mzee anataka nini. Akasema sija kuelewa Chief, mbona unanishikashika? Chief akasema wewe ni binti mkubwa unaelewa bwana, unataka mamako asaidiwe, si apone, si ndio? Basi unaelewa cha kufanya. Basi Chisam akawa amegundua moja kwa moja kwamba huyu mzee anataka kufanya mapenzi na yeye. Basi akamwambia kwamba haiwezekani sasa, kama ndio hichi ambacho nataka kukifanya ili unisaidie, hii siwezi kubali. Jamaa akasema sasa hichi kitu unaking'ang'ania au unakiona ni cha ajabu, mbona kila siku watu wanakifanya? Kila siku watu wanatoa bila hata sababu ya msingi. Wewe mkitoe kwa sababu ya kumsaidia mama yako. Basi unaambiwa Chisam akaona huyu mzee anazingua, akawa amenyanyuka na akasema kama ndo hivyo mimi naondoka zangu. Akawa ameondoka. Mzee akasema wewe ni mjinga, unijui vizuri, ngoja nikuonyeshe. Umeona? Basi Chisam amerudi, alikuwa yuko zake barabarani na mawazo, akataka mpaka kugongwa na gari. Kuna huyu mshikaji hapa akawa amesimamisha gari yake, akamwambia wewe binti, vipi? Utagongwa kizembe afu nipe kesi mimi za kipuuzi wewe. Akawa amemshika Chisam. Chisam alikuwa haelewi hata chochote. Akamwambia kwamba samani, samani, yani siko sawa kabisa, naomba unisamee. Jamaa akasema wewe, kuwa makini, ni barabara bwana. Alafu una mawazo gani wewe binti? Kuwa sawa ufike nyumbani vizuri, sawa? Basi Chisam akasema sawa, nashukuru, akawa ameondoka zake. Basi wakati huo huo sasa anakutana na huyu binti ambaye ni Angel, tunafahamu ni mtoto wa Kelvin na Claire. Akamwona huyu mtoto amekaa kinyonge, akamwambia binti, vipi? Uko sawa? Akasema yani mimi nimekaa hapa muda wote na wasubiri wazazi wangu hawafiki. Akasema unapajua kwenu? Akasema ndio napajua. Akasema hii ni jua kali sana, hutaki kukaa hapa. Ngoja nikupeleke kwenu basi. Basi unaambiwa Angel akawa amekubali kupelekwa nyumbani na Chisam. Basi akawa amembeba mgongoni hapo, akawa amempeleka nyumbani. Basi jamaa yetu huku Kelvin anapigiwa simu na mwalimu kwamba mtoto wenu bado hajachukuliwa, yani Claire hajaja kumchukua mtoto wako. Kwa hiyo inabidi ufike hapo uje kumchukua kwa sababu wenzake wote wamekuja kuchukuliwa. Jamaa akasema kwa hiyo Claire kule hajaja shuleni? Akasema ndio hajaja. Nakumbuka kwamba aliachiwa gari kuja kumfuata mtoto lakini hakumfuata. Jamaa akasema haina shida, mimi nakuja mara moja hapo. Basi hakujua kwamba Angel amechukuliwa na huyu binti ambaye anaitwa Chisam na amerejeshwa nyumbani. Basi unaambiwa jamaa yetu amefika hapo, mwalimu anatoka nje anamkuta Angel hayupo na jamaa yetu anafika anasema yuko wapi sasa? Yuko wapi tutoke? Akasema alikuwa amekaa hapa nashangaa nimeenda kuchukua begi langu nashangaa hayupo. Akasema unasemaje? Akasema ndio, alikuwa amekaa hapa. Akasema wewe usiniambie mwanangu amepotea. Yaani unaniambia kitu gani sasa? Mtafute huko. Umeona wameingia kumtafuta lakini hayupo. Jamaa ikabidi ampigie simu rafiki yake Clems ili aje na gari pale kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Jamaa yetu Clems amekuja na akaanza kuzunguka kumwangalia yuko wapi sasa huyu Angel. Umeona? Anasema ngoja tuulizie wauni hapa. Wameshuka wanamuulizia Angel hapo, wauni wanasema hatujamuona binti yoyote amevaa nguo za shule sisi hapa. Basi wakawa wameingia kwenye gari. Akasema inabidi niripoti hii kitu polisi sasa hivi. Jamaa yetu Clems akasema usijali, twende kwanza nyumbani, labda ameenda mwenyewe nyumbani, huwezi kujua. Twende kwanza nyumbani sawa, afu baada ya hapo tutaripoti polisi. Basi wameenda nyumbani, kumbe huku sasa Chisam na huyu Angel walikuwa wamekaa zao wanapiga zao story, na unaambiwa Angel akawa amempenda sana Chisam kwa sababu Chisam alikuwa ni mwanamke fulani hivi anajua sana kuolea watoto na alikuwa anamhadisia stories hapo. Angel akajikuta anafurahi sana. Basi tuna gari imefika hapo, alikuwa ni nani? Ni mama yake na Angel ambaye ni Claire. Basi Angel amesimama amemkumbatia mama yake, na huyu mwanamke akasema ni wewe tena, akamkata kibao Chisam akasema unanikumbuka wewe?
Wewe si ndio ulikuja kuombaomba pale kwenye car wash siku ile na mamako, kumbe ulitaka kuja kumuiba mwanangu, si ndio? Akamwambia Angel, uko salama? Hajakufanya chochote. Akasema sijamfanya chochote, nimemsaidia. Akasema wewe kaa kimya, nakujua vizuri wewe. Kumbe ulikuwa unaangalia nyumba yangu ni ipi ili uje kuniibia mwanangu, si ndio? Basi unaambiwa na jamaa yetu Kevin akawa amefika hapo, mwanangu, kumbe upo nyumbani. Amemkumbatia, ulikuwa wapi? Akasema mimi nimemsaidia tu. Akasema huyu mwanamke ni mwizi, mpigeni simu polisi, piga simu polisi, ataka muiba mwanangu. Akasema nisikilize madam, mimi nimemsaidia, nimemkuta njiani. Kamkata kibao chingine, unaambiwa akasema wewe ni mwizi mpumbavu. Jamaa akasema subiri kwanza, huyu ni nani? Angel akasema huyu ni dada amenisaidia, amenitoa shuleni, jua lilikuwa kali, amenirejesha nyumbani, ana moyo mzuri sana. Jamaa yetu Kevin akasema da, nashukuru sana kwa kuweza kufanya hivi kwa mwanangu na sijategemea kabisa, nilikuwa na hofu kweli kweli. Unaambiwa Chisa Magana anajisikia vibaya, anataka kuondoka. Jamaa yetu Kevin akasema subiri kwanza. Akawa ametoa pesa, akampatia pesa, akamwambia kwamba nashukuru, hii ni asante. Umeona? Basi unaambiwa Chisa Makaa anataka kuondoka. Clems pia akasimama akasema sikiliza nikwambie, hizi pesa usizikatae, sawa? Kwa sababu Chisa alizikataa. Jamaa akaongeza pia pesa zake na akasema kwamba zitakusaidia kwa sababu najua vitu ambavyo unapitia, nilikuona leo ulivyokuwa na mawazo. Shika hizi pesa. Chisa anasema mimi hizo pesa zote mimi siwezi nikazichukua. Akasema chukua hizi pesa. Basi akawa amechukua hapo na akawa ameondoka. Basi jamaa yetu Kevin moyo wake ukawa umetulia sasa baada ya kumuona mwanae. Unaambiwa alivyoingia ndani hapa Chisa, I mean Claire akasema kwamba kwa hiyo wewe unampatia yule pesa mwanamke, unamjua vizuri wewe. Basi jamaa yetu akamwambia mtoto wake kwamba panda chumbani kwanza. Akasema kwa hiyo wewe una shida gani kwani? Mtoto amesaidiwa, ameletwa nyumbani, alafu unasema kwamba yule ni mwizi. Unajua wezi wewe. Si angeondoka naye huko kwa moja kwa moja. Alafu mbona uko judgmental sana wewe? Umeona? Basi huyu mwanamke akawa amechukia baada ya jamaa kumpa pesa yule mwanamke kwa sababu inaonekana tu anamchukia yule dada. Basi jamaa yetu akawa amepanda chumbani kwa sababu alikuwa hataki kelele nyingi. Unaambiwa Claire akawa amekaa zake hapo na akampigia simu yule Fredo ambaye ndo mwanaume wake wa pembeni sasa hivi. Anamwambia baby, nimekumisi sana by the way. Nimeongea na wewe kama lisali lililopita, lakini naona kama kuna mambo yamekosekana kwenye mwili wangu kwa sababu nimekumisi tayari. Wanapiga story na anachungulia mume wake asimuone kwa sababu anafanya vitu vyote hivi kwa wizi. Umeona? Huyu ni mwanamke mpuuzi kinoma. Kumbuka kwamba hajaolewa, so anafanya hivi vitu akitegemea labda huyo Fredo anaweza kamuoa kwa sababu ndo amempenda kuliko hata Kelvin. Umeona? Basi leo huku unaambiwa mama yake na Chisam alikuwa amekaa zake na Chisam amerudi hapo, akamwambia mama, hizi ni pesa ambazo nimezipata siku ya leo. Mama yake anahesabu zile pesa, anaona mbona ni pesa nyingi, afu mbona kama ni pesa zimenyoka hivi, umezitoa wapi hizi pesa? Shika hizo pesa kwanza, niambie umezitoa wapi? Akasema kwamba nimepewa. Akasema wewe umeiba hizi pesa, eh? Umeanza wizi? Akasema mama, nimeiba vipi? Hizi pesa nimepewa. Akasema umepewa na nani? Akasema kuna huyu mwanaume nilimpelekea, nilimkuta mwanae yupo njiani nikamrudisha nyumbani. Basi nilivyomrejesha nyumbani akawa amekuja amenipatia hizi pesa, anasema kwamba alikuwa ana hofu sana na mwanae. Basi mama akasema kweli? Akasema eh. Akasema basi huyu mwanaume atakuwa na moyo mzuri sana. Akasema ndio mama, ana moyo mzuri. Akasema da, Mungu ambariki huko alipo. Basi poa. Basi Chisam akasema ngoja leo tule chakula kizuri, naenda kununua chakula kizuri tupike supu tuweze kunywa siku ya leo, at least na sisi tu enjoy. Mama yake akasema sawa, fanya hivyo. Basi unaambiwa huku usiku tunakuja kumuona Claire alikuwa amevaa zake manguo fulani hivi ya kisista du kinoma, yani kama ni mwanamke ambaye anaenda kutafuta wanaume huko nje. Anajiremba hapo, unaambiwa jamaa amefika, anamwambia wewe mbona umevaa hivi, unaenda wapi? Akasema naenda club. Unaenda club? Akasema ndio. Akasema club umevaa hivi, unaenda club na nani? Akasema na marafiki zangu. Alafu kwa nini unaniuliza mambo ya mimi naenda wapi? Akasema huu ni usiku sasa hivi, unaenda wapi saa 2 hii? Akasema naenda club, nimekwambia hivi, hebu niambie nimependeza ama sijapendeza? Basi anajishaua hapo, anajiangalia. Akamwambia kwamba tutaonana baadaye, nitachelewa kurudi, kwa hiyo lala tu. Akaondoka zake. Basi Kevin alikuwa hana say yoyote kwa sababu huyu mwanamke hajamuoa bado, kwa hiyo anaona kama vile bado ana uhuru wa kufanya anayotaka kuyafanya. Basi jamaa yetu akabidi aende chumbani aanze kupiga story na mwanae ili aweze kulala mapema. Basi siku imeisha na leo jamaa yetu alikuwa kwenye mitikasi yake, na alivyokuwa na paki gari ameshuka hapa, anakutana na nani? Na Chisam akiwa na mama yake wanaombaomba. Jamaa akasema wewe nakujua wewe si ndio ulimrejesha nyumbani binti yangu siku ile? Akasema ndio, ndo mimi. Akasema unaombaomba? Akasema ndo hivyo, ndo situation tuliyokuwa nayo. Basi mama yake akawa anajisikia vibaya baada ya kusikia hivyo. Basi Chisam akasema mama, huyu ndo kijana aliyenipatia pesa nyingi siku ile nilikwambia. Basi mama yake akasema da, natamani hata ningekuona mwanangu, Mungu akubariki, una moyo mzuri sana. Jamaa akasema msijali, hebu kwanza ingieni kwenye gari tuweze kuongea, maana naona kama hapa jua ni kali sana. Basi ameingia kwenye gari na jamaa akawa ametaka kwenda kuona wanapoishi. Basi ameletwa kwenye hili gofu huku, unaambiwa. Jamaa akasema kwamba nimesikia story ya wewe na mama yako, na by the way imenigusa sana, na mimi nataka kuwasaidia kidogo. Nataka nitoe pesa ambayo najua itakuwa sio inayotosha, lakini itawasaidia kwenye Kuchangia matibabu ya mama yako, sawa? Basi unaambiwa Chisam alivyosikia hivyo akawa amejisikia vizuri sana, akasema nashukuru. Akasema usijali, ndakusaidia kwa vile ambavyo naweza, sawa? Basi utaniagia mama yako. Basi jamaa akawa ameondoka. Huku unaambiwa tunamuona Claire ameenda kwa rafiki yake tena na jitamba, anasema kwamba shoga, hey, yani leo nataka nikwambie kitu. Huyu mwanaume amesema kwamba anataka mimi nimfuate huko alipo, kwa sababu jamaa alikuwa zake Marekani. Kwa hiyo huyo jamaa akasema naweza nikaenda mpaka Abuja alafu ukaja Abuja, umeona? Basi rafiki yake anamwambia kwamba kwa nini unaenda kumuona mtu ambaye hujai kumuona kabisa na umjui? Akasema sasa unategemea nini? Mimi huyu mwanaume nimempenda na lazima nikamuone. Basi rafiki yake anamwambia haya, mimi nipo hapa. Mimi nakwambia utakuja kujutia siku moja unachomfanyia Kelvin. Huyu anasema Kelvin wa nini? Kelvin hana dili lolote bwana. Mimi simpendi yule jamaa kwanza. Sijui hata niliangukiaje kwake, lakini mimi nampenda huyu jamaa anaitwa Fredo. Basi rafiki yake akasema haya, fanya unachojua wewe. Leo huku naambiwa chief amekuja, anapiga kelele kweli. Oya, tokeni nje, tokeni nje hapa. Basi mama Chisam anasema kwa nini, kuna kitu gani kinaendelea? Anasema sikiliza, yani kwa binti yako alichonifanyia, hamtaki tena kukaa kwenye hii nyumba yangu hapa. Yani nataka nyie muondoke, na wapa siku mbili. Akasema chief, unaongea kitu gani? Wewe ni familia yetu, kwa nini unasema hivyo? Akasema sikiliza, hakuna ufamilia tena kwa kitu ambacho anifanyia mwanao. Yani muulize mwanao amefanya kitu gani? Ananitukana mimi? Basi mama Chisam anashangaa. Anasema mimi sielewi chochote. Anasema uelewe, nishawaambia na wapa siku mbili msiwakute hapa. Basi unaambiwa mama Chisam analia, anasema kwa nini lakini mnatufanyia? Chisam, mmefanya nini chifu? Umemfanya nini? Akasema mama sikiliza. Akasema niambie mwanangu umemfanya nini? Mbona mnanitia pressure? Umeona? Basi huku nyumbani siku ya leo tunakuja kumuona Kelvin alikuwa na mwanae hapo anapiga zao story na akamweleza kwamba nimepaona leo anapoishi Chisam, yule dada ambaye alikuja kuleta siku hiyo. Basi unaambiwa Angel akasema nataka nimuone Chisam, nimemmisi sana. Basi babake akasema usijali, tutaenda kumuona. Basi huku tunakuja kuona Claire alikuwa zake chumbani na anaongea na yule Fredo mpenzi wake wa pembeni. Sasa unaambiwa Fredo anasema nataka nikuone bwana maumbo yako. Basi unaambiwa Claire anaonyesha maumbile yake pale, anashusha shusha kamera kama unavyoona hivi, anasema unaona mpenzi, unaona nilivyonoga. Yaani siku hiyo ukiniona wewe utaenjoy kinoma, umeona? Jamaa yetu anaonyeshwa video hapo, lakini sasa bahati mbaya Kevin alikuwa anasikia maneno na anamuona alichokuwa anakifanya pale. Basi Claire akaanza kuzuga, sikiliza, umeona hii ni nguo nzuri sana aisee. Umeona nilivyokuwa imenikaa? Kevin akasema unadhani mimi sijakusikia ulichokifanya? So ndaishia hapa kwenye hii sehemu yetu ya kwanza ya movie hii inaitwa Beggar's Love, na ndaweka part 2 kwenye comment section. Angalia kwenye sehemu ya comment, comment ya kwanza kabisa itakuwa na part 2 ya hii movie yetu, lakini pia unaweza kuangalia kwenye description, nitakuwa nimeweka part 2 yake. Usisahau kuangalia part 2 ili uweze kujua mwisho wake ulikuwa vipi kwenye hii movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lil CK, ciao.